Anayeweza kufanya kazi kama hizi asiye na mahusiano na Baba. Kwa hiyo wale watu wakasema, hatukupigi kwa sababu ya kazi njema ulizofanya, tutakupiga kwa sababu unakufuru. Kwa kazi ziliwafanya wale watu wasiwe na cha kumhukumu, kwamba hata kama maneno yako ni magumu, lakini inavyoonekana kazi ni kama kazi zinaonyesha wewe kweli umetoka huko, ila kumuita huyo Mungu ni kwamba na wewe ni Mungu, ndio hapana. Ni watu hawakuwa wanaelewa, lakini ndio maandiko yanasema, anawajibu anawaambia, si imeandikwa katika Torati ya kwamba ninyi ndinyi miungu? Mpendwa, watu walichokwama ni kujijua wao ni nani. Sisi tulichokwama ni kujijua si ni nani. Tufanye vingi ambavyo vitatoa tafsiri si ni nani. Tufanye ibada sana vitakavyotoa tafsiri mwanadamu ni nani. Mimi ninachojua ni kwamba mwanadamu tu kabisa kabisa mwenyewe hata gari hahitaji, hata ndege hahitaji. Ndio maana nimekwambia Adamu alikuwa na move vipi kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Enoko aliondokaje? Elia aliondokaje? Filipo aliondokaje? Mwanadamu hahitaji gari, anahitaji kujijua tu yeye ni nani. Yeye ni nani? Mwanadamu hahitaji nyumba. Mwanadamu anahitaji kujijua yeye ni nani. Hakuna mahali Mungu anamuumba Adamu alimjengea nyumba. Hakuna. Hakuna. Alichokosa mwanadamu ni kujua yeye ni nani. Nilikuwa naongea hata na watumishi wa Mungu Jumapili, nikasema kujikuta, yani tukawa hivi vitu sisi yani ndio tunapambana kuvitafuta, ndio fahari yetu. Kuwa na nyumba ndio fahari yako, kuwa na gari fulani ndio fahari yako, kuvaa nguo za aina fulani ndio fahari yako, kula chakula cha aina fulani ndio fahari yako. Ni wokovu haujaingia. Lakini wokovu unapoingia unaanza kulitafsiri mimi ni nani na kuanza kuonyesha uwezo wangu halisi. Mimi siamini kwamba mchawi awe na uwezo wa kuruka kwenda sijui mpaka wapi. Wokovu hauwezi kukuhamisha. Haiwezekani. Hatujijui.
Kwa kweli.
Haiwezekani. Mchawi awe na uwezo wa kupenya sijui kwenye ukuta anatokea upande wa pili. Wewe hatujijui. Akina Paulo walitoka gerezani wakiwa wamefungiwa milango yote. Walitoka.
Kuna mmoja jana anatembea na mvua yeye aloi. Tunamuona kabisa live. Aloi na
Sasa
Live live.
tufikiri mara mbili.
Yesu.
Tufikiri mara mbili kwamba ibada hatujafanya na sisi hatujijui sisi ni nani. Hizi ibada zitujulishe sisi ni nani.
Kweli.
Zitujulishe sisi ni nani. Yaani ibada, mimi ninachosema hatufanyi ibada ili zituwaishe kwenda mbinguni, hapana. Hatufanyi ibada zituwaishe kwenda mbinguni. Tunafanya ibada zitujulishe sisi ni nani. Katika wingi wa tutakavyovifanya na kuvigusa, huko ndiko tutakakojua sisi ni nani. Mpendwa, hapana. Mpendwa, sio magari tuliyopungukiwa. Sio. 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 Tufikiri mara mbili. Tufikiri mara mbili kwamba ni Yohana aliyevaa singa za ngamia, ni Yohana aliyekula nzige na asali, walimfuata kule. Kuna kitu alikuwa nacho. Yohana alianza kujijua yeye ni nani. Haiwezekani mtu anakuja, unakwenda kumfuata, unamwambia nifuate, anakuambia mimi sina nyumba. Mbweha wana mapango, ndege wana viota, mimi nalala popote. Na watu wanamfuata, wameacha nyumba akina Petro, wanamfuata. Ana nini? Ana nini huyu? Kuna kitu cha ziada ambacho sisi tukiwa na hicho, watu hawatakuwa na wakati mgumu kutuelewa, lakini pia tutakuwa baraka sana. Ibada zitusaidie kujua siri nani. Kuna wakati Paulo wanapopelekwa Roma, walivyovunjikiwa na jahazi, walipofika kwenye kisiwa cha Melita, mkuu wa kile kisiwa anaitwa Publio. Publio alikuwa na mama yake mgonjwa akiwa hawezi. Walipofika pale, yani kumpiga tu pawa yule ameamka. Yaani unaambiwa pale ikawa ni kila kitu, yani wanachohitaji wenyewe ni kupewa, hamna walichokosa.
Kwa sababu Paulo ilionekana ni kama huyu jamaa ana uwezo fulani, lakini zaidi ya yote alikuja kufunga kazi. Amechukua kuni, ameweka kwenye moto, nyoka ametoka amemgonga, wanasubiri jamaa afe. Alafu jamaa wanakuta linaendelea kuota moto, limetulia. Wenyewe wakakiri, wakasema hii jamaa inaonekana ni Mungu.
Amen, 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 amen.
Huyu ni Mungu. Sisi kuna vitu bado hatujajua. Tufanye ibada zitafsiri sisi ni nani. Tufanye ibada zituonyeshe sisi ni nani. Mpendwa, kuomba kutuonyeshe sisi ni nani. Na kujua sisi ni nani, tuanze kwenye kujua vya kufanya. Unafanya nini? Kama vya kufanya ambavyo vitaonyesha hekima tulionayo vimechelewa, basi mpendwa, maombi hayo hayo yawe ni ya kutaka kuwa na nguvu ya kwenda kumsimamisha mtu, kwenda kumuinua mtu, huenda hayo yataeleweka.
Amen.
Lakini hivi hivi kwa kawaida, mpendwa, hata mbinguni hatuendi. Hatuendi bana, hatuendi. Hatuendi. Si ni wa kawaida sana.
Amen.
Wa kawaida sana mpendwa, waache wanaoenda mbinguni, waache. Waache, waache hao wanaoenda hao. Lakini si ni wa kawaida sana. Na wa kawaida hawakwenda. Hawakwenda.
Kweli.
Si nani unayemjua wewe aliyeenda wa kawaida? Hamna mpendwa. Sisi tufanye ibada. Tufanye ibada. Yaani hata tukitaka kuwazungumzia baba zetu tu wa imani waliotangulia hizi siku za mbele huko zilizopita, ambao walikuwa wanaaminika kwamba wameenda, kuna jitihada walikuwa nazo na uwezo fulani walikuwa nao, ambao ule uwezo ndio uliokuwa unawaaminisha watu kwamba huyu atakuwa ameenda.
Kweli.
Hebu tupambane. Tupambane.
Amen.
Bila hivyo watakuwa ni nanili. Tutaenda tu walikoenda wale ambao bibi zetu na mama zetu walikuwa wanawabakizia mboga kwamba watakuja kula usiku. Tutaenda huko, lakini sio mbinguni. Awe. Hamna. Tutaenda huko la. Lakini mbinguni hapana. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chuma chuma. Moto moto. Nondo nondo. Basi naomba kwa wakati huu. Kwa hiyo ibada tunazofanya ni ili zitutoe kwenye sisi kuwa wa kawaida, zitupeleke kwenye daraja lingine ambalo ndilo Mungu alikuwa ametukusudia. Sisi kama tukisema tunataka kuwahi kwenda mbinguni, mpendwa, ni tumechochora. Ninachoamini. Anasema alimuumba mwanadamu ili akatawale nchi yote, akatawale viumbe wote, samaki wa baharini, wanyama walioko nchi kavu, wote akawatawale yeye. Si mpendwa, mpaka mbwa tunamkimbia usiku. Mbwa anayeishi na watu, aliyefugwa na watu tunamkimbia. Hii unajua tuko mbali kiasi gani? Kwamba mpaka mwanadamu mwenyewe anajua tu hii miovu hii yote nikifuga mbwa tu nikimweka nyumbani atakimbia. Nalikimbia nalo. Unaona? Sasa ibada kazi yake ni kumrudisha Adamu aliyeumbwa na Mungu aliyewekwa Edeni kabla ya kuasi. Ndio Adamu tunamtafuta. Huyo Adamu hakuwa mtu wa hofu, hakuwa mwoga. Lakini sisi hapa tulipo, tukifika mbinguni nako tutakimbia. Hatutakaa. Tukifika mbinguni tutakimbia. Tunaimbaga tunasema, mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Bwana. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Bwana. Tunakwenda tunasema twaungana huko mbele. Sasa tunasema twaungana na wenye uhai wanne, si ndio? Sasa hebu tufanye wenye uhai wanne wamekuja hapa, sijui mnawafahamu uliowasoma hawa wenye uhai wanne, kichwa kingine, kiwiliwili kingine, sio watu. Sasa sisi tunaungana na wenye uhai wanne kumwimbia Bwana. Sasa Tukifika huko mbinguni tukikutana nao, sitakimbia. Sisi tunahitaji kutafuta kurudi tulikotoka. Na kazi ya ibada ni kumtafsiri mwanadamu. Mwanadamu alikuwaje? Tunaabudu ili tupate tafsiri sahihi, sisi ni nani. Tunaabudu ili kutoa uoga uliomo ndani yetu, ili tuweze kufaa kuingia. Kwa sababu kwanza tu kabisa maandiko yanasema katika mji ule hakuna kinyonge kitakachoingia. Lakini tangu zamani za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu umetekwa na wenye nguvu. Sisi nguvu ambazo tumeziamini ni za kuomba maombi. Ukikemea kwa nguvu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa zile ndo tunahisi ndio nguvu, na za kutoa mapepo watu wanapoanguka ndio nguvu. Lakini pepo unamtoa, lakini nyoka akiingia ndani ulali. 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 Sasa tumeumbwa tukatawale vyote hivi. Kazi ya ibada ni kututafsiri sisi ni nani na kuturudisha kule. Jaribu kufikiri kwamba baada ya Adamu kuasi, wengi wakafuata wakaasi, alafu baadaye Mungu anaamua kusafisha ulimwengu.